Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametuma salamu kwa watu wanaopotosha zoezi la kuhama kwa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kuwa eneo la Msomera mkoani Tanga halina maeneo ya malisho ya mifugo na mashamba, kitendo ambacho sio cha kweli. Akizungumza katika zoezi la kuwaaga wananchi wanaoondoka kwa hiari yao Ngorongoro kuelekea Msomera mkoani Tanga, Majaliwa amesema eneo hilo lina ukubwa takriban hekari 4,000 ambapo wananchi wanaweza kufuga na kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo.
Leo mmepata fursa, aliyetaka kuondoka na bati zake zamani, malori yapo, na kama kuna kitu kimebaki wewe sema tukabebe kilichobaki. Magari yapo na serikali itakuhudumia. Mifugo ndio hiyo tunaondoka nayo. Ukifika pale mpaka jioni sana itakuwa imefika, atakutembeza jioni jioni, mchana sijui akapigwa jua, wafike pale salama. Na tunashukuru mno, awamu zote nne hatukupoteza ng'ombe, hatukupoteza ng'ombe wa mtu. Wote wamefika salama, wamefika na wamekuta tumewatengenezea maji, wanapata maji pale, wanazunguka zunguka huku, unakabidhiwa nyumba, basi baadaye unawasogeza, maisha yanaendelea. Na tunajua ukitoka hapa kila kitu mmefungasha, ndio kwa sababu serikali inawapa chakula mkienda safarini na kesho yake, ili mpate mahali pa kuanzia. Lakini serikali haijaishia hapo, inawapa na magunia mawili kila miezi mitatu mitatu, mtafanya hivyo kwa miezi 18 ili tufike msimu wa mvua. Hapo sasa mwanze kulima kile ambacho mlikuwa mnakikosa kule, huku kinapatikana. Utaka kulima viazi, ardhi ipo. Haya narudia, lakini lengo langu ni kufikisha ujumbe kwa wapotoshaji wale wanaendelea kuwatisha wenzao. Tulishasema toka mwanzo, mtu akiamua mwache, usije ukamwambia wewe kwani unaamua? Sasa wewe ni yeye, maamuzi yake yeye. Kwa hiyo pia na zoezi hili hakuna anayelazimishwa, na zoezi hili hakuna anayepata athari, na zoezi hili wala hakuna ambaye hajapata haki yake. Kwa hiyo wale wengine wanakwenda mpaka kushtaki mahakamani. Sasa unashtaki nini? Eti serikali ya Tanzania inawafukuza. Sasa wakija huko hata wale mahakimu anayefukuzwa humuoni. Kesi inakuwa haziendi. Kesi haziendi kwa sababu hakuna anayefukuzwa, hakuna anayeonewa, wanabaki tu mafaili yamefunguliwa. Na wanaoshtaki wenyewe sio ndani ya nchi, wa huko. Sasa wewe huko na huku mbona tofauti? Tanzania ni nchi yenye sheria zake. Kwa hiyo haya yote ni mazuri. Tunashukuru kwamba hii ni awamu ya 5. Awamu nne zilizotangulia tumehamisha watu ekaya 106, na hii ya leo kaya 25. Kwa hiyo mpaka leo hii awamu hizi 5 kaya 131. Idadi ya watu waliotangulia kule ni 536. Leo hii tunaenda watu 115, tunafanya awamu zote 5 watu 651. Tunazo nyumba 100 za awali, lakini tunajenga nyingine 400, hapa zimeshakamilika 59, na tunaendelea kadri tunavyokwenda. Kaya hizi Jumamosi ijayo, Jumamosi, Ijumaa nyingine tunapeleka tena kaya nyingine. Bado eneo lipo, tumechukua ushauri wako kwamba hebu tufikirie na maeneo mengine. Leo tunahama kwa hiari. Leo tunahama kwa hiari. Fursa, tumieni fursa hii. Tumieni fursa hii. Najua kuna makundi ya watu yanawazungukia kuwatisha, na tunawajua, lakini sisi tumesema watu wamejiandikisha kwa hiari. Wanakuja wanadanganya vitu vingi, wala msiwasikilize. Yeye kama hataki kuondoka asubiri tu huko huko, asubiri tu, asubiri.